Mwanadada kuitwa Mvera mwenye ndoto ya kwenda ughaibuni haamini kwenye ndoa, pia anaamini maisha hapa kijijini sio sahihi kuishi. Anamwambia bibi yake kuwa wakati umefika wa kutoka kwenye kijiji hicho. Bibi yake anamwambia kuwa tokea mama yako aondoke hadi sasa hajarudi, na yeye asingependa mjukuu wake aende huko. Mvera anamwambia vijana walioondoka mwaka jana wameshapata kazi Ujerumani, na yeye akajaribu bahati yake. Bibi anamwambia Mvera yeye amefaulu kwenye masomo yake, anatakiwa kwenda kusomea udaktari, na Mvera anamwambia hizo pesa za kwenda kusomea udaktari zinatoka wapi? Bibi anaamini serikali inasaidia vijana kuwasomesha. Mvera anamwambia bibi yake amwache aende, lakini bibi yake hataki hata kusikia swala hilo, cause mwanae tokea aondoke hapa kijijini ni miaka 15 sasa imepita, na hata pesa ya matumizi na barua ameacha kutuma kabisa. Alimwacha Mvera bado mdogo sana. Mvera anamwambia labda akienda huko atampata mama yake. Bibi anamwambia kuwa akapata bahati ya kwenda chuo, kama kazi zitakuja tu kwenye hilo asiharakishe. Mvera anakubali kubaki. Sasa leo yupo sehemu ambayo hupenda kukutana na mpenzi wake, na mwanetu anakuja hadi kipande hichi na kumwambia kuwa akimtafuta tokea jana na kumuuliza kuwa anapanga kuondoka bila ya kumwaga na vipi kuhusu uhusiano wao. Mwanetu anamwambia ina maana yale yote waliokuwa wakiongea kwake alichukulia kama mzaa. Mvera anamwambia mwamba kwamba hataki mambo ya ndoa wala kuwa kwenye mahusiano yoyote, kisha anamuaga. Sasa hapa kwenye kijiji hiki inatokea kila mwaka kuna fursa za kusafirisha watu kwenda nchi za nje bila kufanya malipo yoyote yale, na zoezi hili linasimamiwa na mwenyekiti wa kijiji hicho. Sasa Mvera anakuja hapa kuona kama jina lake limepita ili aanze safari, ila kwa bahati mbaya jina lake halikupita kabisa. Mvera anajaribu kumuuliza rafiki yake, kwani umezingatia nini kwenye maombi? Maana yeye kila kitu anacho kama vile passport. Swaumu anamwambia usijali, ajaribu mwaka unaofuata atapata tu, kisha anamuomba amsindikize. Upande wa bibi yake anayekuta barua ya kwaheri kwamba anasepa ughaibuni. Sasa hapa anakutana na rafiki yake na kumkumbatia na kumtakia kila la kheri, ila Mvera anamuibia vibali vyote na passport na kuondoka navyo. Binti huyu anawaaga wazazi wake na kuambiwa kuwa makaratasi yake hayaweke vizuri kwa ajili ya safari, ila anapoangalia anakuta yote hayapo. Anaamua kulikimbilia gari kumtafuta mtu aliyemuibia, na anapofika hapa Mvera anaingia kwenye gari na yeye kuzuiliwa kuwa jina lake halipo. Alitaja jina lake akaambiwa huyo mtu yupo ndani. Binti huyu anasema yeye ndiyo mwenye jina lake. Anapoulizwa kitambulisho kiko wapi au pasipoti yake iko wapi, binti hana vyote. Jamaa anaamuru gari itembee, safari ikaanza na nyimbo zikapigwa na Mvera akafanikisha kuingia kwenye ndinga hilo. Ila walipofika njiani, bidada huyu anajaribu kupiga picha, anapokonya simu hiyo na kuambiwa Mr. Thabiti ana mali nyingi, hapendi mali zake zionekane kwenye mitandao ya kijamii na hapendi mtu yoyote ajue anapoishi, na wakaambiwa wote watoe simu zao azichukue na watarudishiwa baadaye. Na walipofika kwenye kasri hili wakakutana na Mr. Thabiti na anawaambia kuwa inabidi wakae hapo kama wiki moja hivi kwa ajili ya kukamilisha document kama vile visa na work permit. Kila mmoja alitoa pasipoti yake na kuambiwa watapimwa magonjwa yote na jioni ya leo watakula chakula cha pamoja. Zoezi la upimaji likaanza, watu wakapima na kumaliza. Usiku wakaanza kula chakula cha pamoja, ila Mvera anamwambia Mr. Thabiti kuwa anataka kwenda New York City kwa sababu akifika huko kuna mtu anamtafuta. Mr. Thabiti anamuuliza ni nani huyo? Mvera anamuonesha picha na kumwambia huyu ni mama yangu, ameondoka miaka 15 iliyopita. Mr. Thabiti jambo hilo kama linamtatiza hivi, ila anamkubalia na kumuomba hizo barua na picha atalifanyia kazi swala lake. Na usiku huu Mr. Thabiti anakutana na mwenyekiti wa kijiji, anamwambia kuwa mbona hajazingatia kuwa hapaswi kuchukua mtu ambaye kwenye familia yao alishawahi kumchukua, kwa nini kafanya hivyo kwa Mvera? Mwenyekiti anasema ataliweka sawa muda si mrefu, na isitoshe yeye hakumchagua huyu binti kabisa yani. Hapa ndipo upande wa wasichana wanalala, wengine wanalia kuwaacha watoto wao wachanga, wengine kuwaacha waume zao, ila wafanye nini wakati wapo kwenye utafutaji? Basi bana, walilala na asubuhi ikafika. Sasa Swaumu anauliza Chiriku yuko wapi, maana hata kitanda chake kinaonesha hajalala hapa. Watumishi wanamjibu kwamba Chiriku alitaka kurudi kwa sababu anataka kuolewa, na mtumishi anawapa ratiba ya leo na ya wiki nzima kuwa watapiga picha kwa ajili ya kutengenezewa profaili zao na kupata kifungua kinywa na kufanya mazoezi. Na leo mmoja tena haonekani kwenye chumba hichi. Wanapojaribu kuuliza wanaambiwa viza yake ilitoka jana usiku na ameshaondoka saa 8 ya usiku. Na kwa upande wa wanaume kabaki mmoja tu, na wanapouliza kuwa wenzake umeondoka saa ngapi, Mwamba anasema waliondoka usiku, hakuwaona wakati wanaondoka, ila alipata taarifa asubuhi. Bidada Sali leo anawaambia wenzake kuwa leo ameambiwa atarudishwa nyumbani kwenda kumwangalia mtoto wake, huku Mvera anamwona Mr. Thabiti kaja na hasira na kuelekea upande wa jikoni. Alijaribu kumfuata nyuma nyuma na kumsikia akifoka sana na kuwaambia wapishi kuwa usiku wa jana Wameweka dawa ndogo sana. Aliwaongezea dawa waweke kwenye chakula ili mpango mkakati ukae sawa. Bibi yake na Mvera leo anakutana na wanakijiji na kuwauliza ni miaka 15 mpaka sasa watu walioenda ughaibuni, je, kuna mtu yoyote aliyerudi? Wanakijiji wanasema hapana, na kila mmoja anasema mtoto wake hajawahi kurudi wala kuwasiliana naye. Kwa hiyo wanahitaji mwenyekiti na Mr. Thabiti waje kuongea nao wajue watoto wao wanaendeleaje. Sasa leo usiku Mvera na wenzake wanakula chakula huku akisimamiwa. Alikuwa anajua kuna kitu hakiko sawa. Mvera baada ya kumaliza chakula anaamua kujigoa ili kutapika chakula alichokula. Sasa ilipofika mida ya kulala ni night kali sana. Watu wawili wanakuja kumbeba mwenzao mmoja ambaye aliwaambia kuwa ataenda kumwangalia mtoto wake. Sasa hapa anachukuliwa bila ya kujitambua. Mvera anaona yote haya, anaamua kufata ili ajue wanampeleka wapi huyu bidada. Anakuja kugundua kuwa kuna biashara ya viungo vya binadamu wanafanya, wanatoa watu figo, moyo na maini. Mvera anarudi haraka kwenye chumba chake na kujua kuwa wapo kwenye hatari kubwa. Kumbe Mr. Thabiti anafanya biashara hiyo na wazungu. Na leo wanakijiji wanataka kuongea na watoto zao, na Mr. Thabiti kila ifikapo asubuhi miili ya watu anaichoma moto ili kupoteza ushahidi. Sasa Mvera na Swaumu leo wapo wawili tu ndio wamebaki. Anauona moshi upande wa pili na sio mara ya kwanza kuona kitu hicho. Anajaribu kumuuliza mtumishi wa hapa kama kuna jirani wanaishi hapa karibu, kutokana na kila siku anauona moshi. Mtumishi anamwambia hapana, kule ni sehemu ya Mr. Thabiti kuchoma mkaa. Na mwenyekiti anakuja nyumbani kwa Mr. Thabiti kuwa wanakijiji hawataki kusikia chochote, kuwa wanahitaji kuwaona ndugu zao hata kwa ushahidi wa video, na yeye anahitajika kijijini. Mr. Thabiti anamwambia anakuja na mpango mkakati, aondoe shaka. Sasa hapa Mr. Thabiti anamwambia Mvera na Swaumu kuwa warekodi video waseme kuwa wamefika salama. Anamwambia Mvera kuwa amempata mama yake, kuwa ameshatoka New York, yupo mji mwingine na ameolewa na mzungu. Afanye hivyo ili amkutanishe yeye na mama yake. Mvera anakubali kishingo upande, wanafanya hivyo, kisha video zinaeditiwa, wanagewa wanakijiji, wanaamini watoto wao wapo sehemu salama. Upande wa Mvera anamwambia Swaumu kuwa hawa watu ni waongo, wana mpango wa kutuua, maana wanachukua viungo vyetu na kusepa navyo, hata wenzao wote wameshakufa, kwa hiyo akae kwa kutulia. Leo usiku watoroke eneo hilo. Kweli bana, ilipofika usiku wakapiga msosi vizuri, wakaingia eneo la chumba chao na kusindikizwa na mtumishi wa hapa. Mvera na Swaumu wanamvamia na kumpiga na kumvua nguo za kazi za hapa, lakini Swaumu anaumia mguu. Sasa wanaanza mpango wa kutoroka. Mvera anavaa nguo za kijakazi wa hapa, wanaanza kutoka nje, wanakutana na mlinzi aliyelala na kuchukua bastola, ila wanapiga hatua chache tu mwamba anaamka na kuanza kutembeza kisago. Mvera na Swaumu wanafanikiwa kushinda mpambano huu, wanafika hadi eneo la gari na kumteka dereva ili awatoe nje kabisa. Wanakutana na kikosi kikubwa sana hapa getini, ila wanafanikiwa kutoka eneo hili. Mr. Thabiti anatoa taarifa kwa walinzi wote kuwa wanawake wanatoroka. Walinzi wa hapa wanalishambulia gari kwa risasi, ila ndo hivyo tena, wameshachelewa maskini ya Mungu. Mvera na Swaumu wanatimka. Mr. Thabiti anampigia mwenyekiti kuwa wanawake hao wameshatoroka, kwa hiyo afanya juu chini awakamate kabla hawajafika kijijini. Mwenyekiti anamwambia Mr. Thabiti ondoa shaka, atafanikiwa kufanya hivyo. Huku Mvera anachukua simu ya dereva huyo na kumpigia bibi yake kumtaarifu kuwa hawapo sehemu salama, na anawahi kituo cha polisi kuwapa taarifa kuhusu unyama anaoufanya Mr. Thabiti. Gari inaisha mafuta kwa tanki la mafuta lilitobolewa na risasi. Wanashuka na wafanyakazi wa Mr. Thabiti wanakuja na gari yao. Swaumu hawezi kutembea tena, maskini ya Mungu. Anamwambia Mvera aondoke akatoe taarifa kijijini. Mvera anakimbia na Swaumu anakamatwa na kuchukuliwa na wafanyakazi wa Mr. Thabiti. Mvera anaingia katikati ya mji, anapigiwa simu na bibi yake, anamuuliza yuko wapi. Kumbe bibi yake kakamatwa na mwenyekiti, anamtaka arudi haraka na akitoa taarifa polisi basi bibi yake atamkuta maiti. Mvera anarudi kijijini, yupo hoi, wanakijiji wanamuwai na kumpeleka hospitali. Mwenyekiti anampigia Mr. Thabiti kuwa Mvera kashafika kijijini, na Mr. Thabiti anamwambia mwenyekiti ahakikishe hospitalini hapo Mvera auliwe. Mwenyekiti yupo hospitalini hapa, anaonekana akashaongea na huyu nesi wa hapa, ila mwanetu Mangi kama kashashtukia mchezo hapa. Taarifa inawafikia wanakijiji kuwa Swaumu yupo hatarini, na mama Swaumu anakuja kwa mwenyekiti, anamtaka mwanae na anahitaji kuongea naye. Inapigwa simu kwa Mr. Thabiti na Mr. Thabiti anamwambia Swaumu kuwa aseme yupo sehemu salama, na huyo Mvera ni wivu tu cause hana vibali vyote, aliamriwa Kurudi, ndio maana anasambaza uongo. Ila Mangi anawaambia wanakijiji kuwa hawa wazee wakiwa wakinunua magari pesa wanazipata wapi? Inabidi waangalie hili. Sasa upande wa hospitali, nesi anachanganya madawa ili amchome sindano Mvera, ila Mvera anashtuka na kumvamia na kujaribu kukimbia. Anakutana na mwamba huyu hapa, anamzuia na kupambana naye, na Mangi anaingia kupambana na huyu mshikaji, ila Mangi anazidiwa. Mvera anachukua ile sindano na kumchoma huyu jamaa. Mwenyekiti anampigia simu mshikaji na kuuliza kama ameshamuua Mvera. Mangi hakujibu kitu. Mvera anamwambia nipige picha kisha mtumie mwamba, mwambie mimi nimeshakufa. Leo Mr. Sabiti anakuja kijijini hapa na ndinga yake na kujinadi kuwa kuna mradi mpya anauleta, kwa hiyo wanakijiji wote watulie na zoezi la kusafirisha watu kasitisha. Anaamua kuwaletea miradi ili watu wafanye kazi hapa hapa kijijini na wafaidike wanakijiji wote. Mvera na kikundi chake wanatia timu eneo hilo. Mr. Sabiti na vibaraka wake wanaona wakimbie eneo hilo haraka iwezekanavyo, wanafanikiwa kutimka. Mr. Sabiti anamuuliza mwenyekiti, umesema ameshakufa, sasa mbona yupo hai? Wakiwa wapo njiani wanategeshewa misumari na gari lao linakanyaga na kupata ajali, na wanakijiji vile vile hawakupoa, wanakamata wote na kwenda nao kwenye nyumba ya Mr. Thabiti kuja kukagua na kupata ushahidi. Ila sehemu zote Mr. Thabiti alibadilisha mazingira na hakuna ushahidi wowote uliopatikana. Mr. Thabiti anawaambia wanakijiji kuwa anajua wanapotoshwa na huyu Mvera, ila sio kosa lenu. Mvera anawaambia wanakijiji kuwa kuna sehemu moja hawajakagua, inabidi waende. Hapa Mr. Thabiti anashtuka na Mvera anaenda kule sehemu ya moto unapowashwaga, na kufikia eneo hilo wanaona nguo ya Swaumu imefukiwa, na wanapojaribu kufukua wanauona mwili wa Swaumu na umeshapigwa moto. Vilio kijijini, watu wengi walipotea kwa mtindo huu, na Mr. Sabiti na mwenyekiti wanakamatwa na kupelekwa kituo cha polisi. Hapa ndipo mwisho wa mzigo huu uitwao Mvera uliotoka 2023, upo kwenye platform ya Netflix. By the way, mzigo huu umetoka kwa majirani zetu bwana mjini Kenya. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, imeandaliwa na Acontinuer Kizinga. Pongezi sana kwa wewe uliotazama video hii mpaka mwisho, na wewe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba subscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni ya umuhimu sana kwetu. Tunapatikana kwenye social media zote kwa jina la 255 nyumbani. Tumekuwekea links zote hapo chini. Asante, bye bye.